Marahaba za saa hizi bwana.
Salama mzee, za Handeni.
Njema bwana, za huko unakotoka.
Eh, bana, namshukuru Mungu. Bana, wewe mnyama
Eh, piwa kabisa.
Piwa kabisa.
Eh.
Hawezi kuhama chama lako.
Ah, hakuna kitakachoweza kubadilisha.
Mnafungwa sana nasikia.
Eh, lakini hayo ni mapito tu.
Mapito?
Eh.
Hamuogopi nyie?
Ah, kwani nyie hamuogopi? Sisi hatuogopi bwana.
Sasa bana, kuelekea dabi.
Eh.
Unajua tarehe ngapi?
Dabi nafikiri itakuwa tarehe 1 hiyo.
Ah, una uhakika kwenda kufunga mtani?
Ah, anafungika tu.
Ah, mzee.
Kwani haijawahi kutokea hiyo?
Nyepesi hivyo?
Ah, mbona yeye mtani yeye anachukulia poa tu. Hata mimi nami naona kama ni si zoezi la mchezo tu.
Kwa unaona jamii.
Najiamini yeye.
Lakini wanasema kwamba hivi karibuni wewe kiwango chako sio kizuri sana.
Ah, lakini mimi niliwahi kupata mtaji wa sita kwake, magoli sita matano.
Na yeye akaona matano.
Eh, akatangaza dunia nzima, lakini haitujali hiyo sisi.
Lazima unaenda.
Eh.
Na hivi kuelekea mchezo huu hapa, ni mchezaji gani ambaye unamuogopa sana pale Yanga?
Pale Yanga?
Eh.
Ah, wanamtajataja Pacome, lakini namuona wa kawaida tu.
Ah, Pacome wa kawaida tena mzee. Pacome wa kawaida?
Eh.
Kabisa.
Pacome ule wa kawaida tu. Sijuzi tu hakumaliza hata dakika 90. Amehema.
Alipata majeraha lakini.
Ah, ilikuwa ni hali ya mchezo.
Kwa hiyo ulifurahia watani zako kutolewa kimataifa?
Ah, sikufurahi, lakini kwa ajili ya utani inanibidi nipige makofi vile vile.
Unawapongeza waliomtoa.
Eh, naona walikuwa wanaomba dakika za mwisho, wana Google sijui wanafanyaje pale.
Kalkuta ikashindwa kufanya kazi.
Eh.
Hivi mzee, labda kwa mfano kuelekea dabi hii hapa.
Eh. Eh.
Wewe una ahadi gani? Kwanza lazima utaenda?
Kwenye dabi?
Eh.
Eh, najipanga hivyo, kama nitabahatika naenda.
Kuna tetesi hapa umesema kwamba Simba ameandika barua, umezisikia?
Kwenye mitandao ya jamii?
Eh.
Ah,
Sema Ahmed kwamba ameandika barua, kwa nini wamepelekwa
Zina maudhui gani hizi?
Kuelekea dabi.
Eh.
Kuelekea dabi.
Eh. Maana barua lazima iwe na ujumbe au maudhui.
Maudhui ni kwamba kwa nini taarifa ya dabi ilitolewa na msemaji wa Yanga?
Anaitolea msemaji wa Yanga kwa upande wa timu yake au ya kwetu?
Anaitolea maelezo kwamba bodi ya ligi wamepeleka mchezo Zanzibar.
Ah. Sawa, mambo sasa yanakuwa kama ya kishirikina sasa.
Ah, kwa nini tena?
Mbona mtani apeleke huko sasa, mtani itakuwaje apeleke huko?
Sasa si ndio ameamua sasa kwamba sasa bwana sisi tukapigane.
Eh, lakini hayo ni maneno ya kawaida. Si unaona anaitwa nani mtani?
Eh, mtani.
Kwa hiyo kama anaitwa mtani, hiyo ni hali ya kawaida. Lazima yeye naye apige vijembe.